Huko huko. Kwa hiyo Bazema ndo utadili nao.
Sawa, kachukue, fanya haraka tafadhali. Umenielewa? Umenielewa Zatiti?
Chuga, njoo hapa ndugu yangu. Alafu punguza tu mti kidogo upandishe juu.
Ni watoto kaeni huko. Unaona walikokaa.
Au ulikuwa unataka simama wapi Chuga?
Baneni.
Tekuani tu jamani, watu
Huko sasa mbali. Sawa, njoo. Njoo. Sawa, njoo Chuga.
Kwa tabasamu. Sawa.
Mimi nikwambie tu kwa Zatiti mimi nakuwa mnyonge.
Ah, tuanze.
Nikuuliza hata wewe, huyu chiza hajanizoea mimi. Nimempa hela sio kwanza hajanizoea. Eh? Kwa hiyo ilikuwa ni fezea, kanikimbiza na mimi hata sijui maskini ya Mungu ningepotea huko. Mwasha mimi tajiri mimi.
Shemeji, umeondoka hapa mchana, umeniaga vizuri kabisa. Bwana shemeji, nipe elfu yako, tuna mtoko. Nikakuruhusu kwa moyo mkunjufu. Yaani hata kaka yake hajui kama mimi nimetoa hiyo ruhusa. Unakuja peke yako. Kaka yake mimi nitamjibu nini kama tatizo litamtokea Zatiti?
Mimi naelewa hilo. Ndio maana urudi tena shemeji yangu. Eh, ningekuchukua wewe, ningekupeleka eneo la tukio kule, ungeliona, usingeniruhusu mimi nibaki.
Haya, mama jiandae.
Kijana anakunywa energy, mama yake hapa ni kichaa. Kijana ana nyumba nzuri, mama yake ndio kichaa.
Amemtoa kikola mama yake. Msiwaone tu barabarani wana hela zao.
Mbona imeshomonga?
Hii kamera kwani ina shida gani?
Wewe kama huna hela utengeneze.
Hapa ndio inakufa inavyoona.
Kwa jinsi
Nimewacha wale baada mkaambia kamera yao.
Chukue kamera.
Nimwacha mpaka muda wa kula. Ukishafika muda wa kula sasa. Maneno yako ya jana yalinipa maswali mengi sana. Kutokana na mazingira yanaendelea. Maswali gani? Na mazingira gani? Okay, iko hivi. Mpaka sasa tunapozungumza yake na kiraba.
Tabita director mkubwa baadaye Lamata ajaye. Lamata baadaye ajaye anaangalia matukio watu wakifanya yao.
Hapo nakupa chini.
Hii ni House Girl series ndani ya YouTube.
Nilikuwa nataka kuona
Mimi nimemuona kweli dadangu na yule msichana. Wewe mwenzangu pale pale ukapiga kelele kwamba ni nyoka. Uliniacha oni sana. Tena kibaya zaidi ukakurupuka pale mbio. Kwa hiyo nimekuita hapa ili nijue tatizo ni nini mpaka imetokea hali ile pale.
Mjomba, unajua mimi bado sijachanganyikiwa vizuri kabisa.
Ngoja mjomba kidogo. Nitaanza kumpokea hapo. Ngoja kidogo. Director, naiona hapo
Okay, stand by.
Roll.
After shot, action.
Mjomba, unajua katika hali ya kawaida unaweza kuhisi kama wamechanganyikiwa, lakini kiuhalisia kabisa ile siku mimi nilikuwa namuona nyoka, tena nyoka mkubwa sana, hali ya kuwa wewe ulikuwa huoni ile tukio. Yaani nahisi kabisa kuna hali au kuna dalili ya uchawi ambao unaendelea katika familia yetu, na nahisi kabisa hawana nia njema na mimi, na naamini wanataka kunifanya mimi sikuelewe. Sasa hii hali mjomba, mpaka lini eh? Hii hali inaniumiza sana na nifanya nikose raha, yani nakosa amani, yani kila kitu yani kinanivuruga.
Mimi hapo nimekuelewa, ila niseme kitu kimoja, hiyo hali kama hautojali, mimi nitafute njia ya kukusaidia. Sijui unasemaje?
Mjomba, kama utaweza kunisaidia mimi nitashukuru sana, kwa sababu mpaka sasa hivi nimefika kwenye stage ambayo siwezi kujisaidia mimi mwenyewe, nahitaji msaada kutoka sehemu nyingine. Na kama upo tayari kunisaidia, mimi nitafarijika mno mjomba wangu.
Sawa, lakini ukae ukitambua kitu kimoja, hili jambo halihitaji haraka, linahitaji wasaa, ili mimi nipambane, na litakapokuwa tayari tu basi nitakupigia simu, utakuja, tutalimaliza hili tatizo.
Sawa, hamna shida mjomba. Nashukuru sana.
Sawa. Kuna maneno hujaongea hapa wewe.
Okay.
Ipo sawa. Kama kuna pointi zangu angekuwa amezisahau ningemwambia.
Angesema sasa mimi nakwenda kuendelea majukumu yangu mengine.
Fungua bomu.
Wewe ni
Mawio Machweo.
tokeni hapo.
Haya, picha. Picha yangu. Au connection.
Ongea pale wanaongea vizuri yeye na mtu wake, kanibadilikia. Kama nilivyokuambia eti oh si wewe unataka kumuua Zatiti, si nini nini nini. Mara kachukua kiatu chake mguuni. Kaanza kunipiga. Tunazungana, anipiga. Nikakimbia. Yaani ilikuwa ni fedhea shemeji yangu. Yaani ni fedhea. Mimi nisingekimbia labda. Nisingekimbia. Yaani tunakimbizana ndani che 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 kama si machizi na sisi wenyewe. Nisingekimbia, nilikuwa naibika mimi. Tajiri mimi naibika na suti yangu hii nakimbia kimbia ovyo.
Boom boom boom.
Okay.
Okay, tajiri mimi na suti yangu naibika bika ovyo.
Hapo. Haya, twende.
Boom, shusha chini. Okay.
Yaani tajiri mimi na suti yangu na Mwasha mimi. Mimi Mwasha tajiri. Chizi.
Kuna shida gani shemeji?
Nakwambiaje? Chizi huyo. Mimi nimetoka huko. Nilikuwa na Zatiti. Sawa? Ghafla akatokea chizi yule. Sawa? Yaani niko naongea vizuri na Zatiti. Chizi akaja pale. Sawa? Naongea mara sijui mimi namchekea vizuri tu. Mtu akachukua kiatu. Anaanza kunipiga. Eti maneno yanayosema eti kwamba mimi nataka nimuue Zatiti. Mimi Mwasha. Nimuue Zatiti. Kwa kipi sasa?
Shemeji, hebu nao basi ukae kwanza tuongee vizuri.
Tulia kidogo hapo. Haya, twende Walda.
Yaani shemeji, mimi hata sijui nimemkosea nini yule chizi. Sijui mimi nimemkosea nini yule chizi.
Shemeji.
Tuka.
Silori. Mbosso twende. Twende hapo Mbosso.
Still roll.
Silori.
Rolling.
Okay.
Shauri kwako.
Unamwona?
Huyu mnaliona?
Sawa.
Namuona bwana.
Muona.
Twende.
Kwa hiyo unamuona sana huyu kama ni overface.
Kwenye kibega.
Ah, hicho.